Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, remember to subscribe. Then to my returning subscribers, nawapenda tu sana. Those people who are returning to watch. Thank you so much guys. One love. Then my loyal fans, bila kuwasahau, hey, big up. Guys, umeona ule kumbavu ambao umefanyika ni ujinga. Ujinga tupu, kumbavu tu. So mimi kuna watu wameingiza baridi after kuona hiyo video ya Bravo, sijui amerecruit at 100 those, huyo ni kumbavu. Alafu awe vijana na hurumia, maana watakufa vibaya. Sasa wewe mtu anakuambia aje join this team, alafu na join, alafu watu wenyewe ni wageni, wewe unaingia tu. Kuna vijana watakufa vibaya. Kuna vijana hata kama kazi hakuna jamani. Sasa wamerecruitiwa wafanye nini? Wanaua nani? Devin mara ngapi amejaribu kuuliwa hajakufa? Kuna watu watakufa vibaya, vifo vya mapema. So watu inafaa waokolewa hapa ni Bravo, nani? Champe na Elvis. Elvis naye ndio huyu, amekuwa kibazu. Jesus. Guys, predictions zangu ilikuwa tu ni jana. My predictions was very right. Very right. Mimi instincts zangu zinakuanga tu right. Yaani nafikirianga tu kitu najua inaenda kuhappen. Guys, ni jana tu nikisema nimeona wazungu. Unajua hata nilikuwa busy. I was very busy. Hiyo video hata nikifanya analysis hata sikuangalia vizuri. Unajua nilikuwa na watch simu ikiwa kando, mimi niko shughuli zangu. So mimi nilikuwa nasikiza sauti, hata sikuangalia nijue ni wazungu ama ni wa China ama ni Wahindi, but nilisema vizuri hao Wahindi au wa China, I'm sorry, hao wa China wakikuja Kenya, of course huko ni Zanzibar, so wanaweza kuwa wamekuja kwa ajili ya kutembea, kwa ajili ya mambo mengi, then biashara. So wakati mimi niliwaona, nilijua kuna kitu, pesa zimeletwa. Hiyo kiburi Bravo alikuwa nayo si ya kawaida. Those wa China walikuwa wameleta pesa mzuri na ni kidney zilikuwa zimekujiwa na ni ukweli. So guys, hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa kwani wa China pia wanakuanga wachawi. Juu mmesikia vizuri Champe amesema pia anapanga safari kuenda China. Anaenda kufanya nini China? Champe anaenda China. Champe, acha ujinga, tunataka tukuokoe na Apostle. Unaenda China kufanya? Wanaendea powers ama ni pesa wanaendea ama ni nini? Mimi nilijua once niliona wale wa China I knew. Na ndio hiyo. That's why unaona nani Bravo ako na kiburi. Kuna watu watakufa vibaya. Hao vijana watakufa vibaya tena sana. Sasa wewe unakutana na watu ni wageni, alafu wameingia sehemu ambayo si ya kwenu. Then Kiswahili cha hapa huku kwetu, acha niseme Kiswahili ya Nairobi na ukilinganisha na ile ya TZ ama Zanzibar hazitafanana. Of course utajua tu hawa watu ni wageni. Sasa hao wanaambiwa tu vizuri, ingieni kwa hii team, we want to do this and this, tunataka tuwe fulani na fulani. Unaingia tu vijana, hata kama ni kukosa kazi jamani. Sasa unajua inaje timu yenye haujui, alafu timu ya mauaji, timu ya uchawi, hata hawaogopi. So guys, hii kitu ndio post that thing, ndio Senior Dave team wa post. Unajua Bravo huwa anafanya video, akimaliza anatuma, anatumia Senior Dave team, na once Senior Dave team wameipokea pia wao wanakaa chini wana watch. Ndio maana baby wacha after wame watch wanaangalia wateka heading gani na hiyo video inamaanisha nini ama iko na nini. So hiyo video I'm very sure waliwatch hiyo video wakiwa na Bibi ya OCS. Bibi ya OCS ndiye alikuwa save hii team. Bibi ya OCS ameingiza baridi. Anaona kama atauawa. Anaona kama recruit vijana, sasa maisha yake iko hatarini. Kumbuka wakati unaingianga kwa mapepo, huwa mna make agreements na washetani. Like ukiingia hii chama hakuna kuondoka. It's like ni chama. That's why unaona hata chama ya kina mama ukisema ni 4000 monthly, ikifika that day ya kupeana chama, ukifail kupeana that day kuna fine. So fine ya pesa fulani ama ya kitu fulani. So unaona huyu ni kama anaona kuna fine inafaa peane juu ya kufail kumaliza mission na kuwa betray. Then sasa kuna Bravo. Bravo anajipiga kifua. Simwambie Bravo Freddy ni nani? Mnakumbuka Fred akikuwa kidnapped kule, akiwekwa kule kwa mto. Mimi hata sijai kumbuka that place, nilisahau. But huwa nakumbuka tu. Mnakumbuka Bravo akiwa kidnapped, not Bravo. Bravo shindwe katika jina la Yesu. Mimi sitaki kutaja taja. Nani Senior Dave akiwa amekidnapiwa, alipelekwa kwa msitu na mtu alimuokoa alikuwa Fred. Fred mmoja, askari mmoja kwa magaidi almost 100. Achana na hao watoto wadogo, vijana wadogo, hata sijui ni watatu.
Sasa hawa wanaogopesha nani? Guys, msiingize baridi. Inafaa muombe juu ukiangalia vijana ni watatu. Then wakati maombi inakuanga ngumu, wakati maombi inashika, Bravo atachomeka matako, atatoroka. Na kama hatatoroka atajaribu kuvurugana hapo, but hataweza kama last time kwa studio. Jua yeye hapendi kushindwa, but maombi ikishika sana, ikiwa moto, mnajua vizuri Champe. Champe hatakubali kusimama. So Champe huwa anaendanga kupumuzikia mbele na hiyo bag yake wakiwa na mavi ngumu. Then sasa kuna Elvis. Elvis sijui itakuwaje. Tunaona Elvis hata amekuwa kibazu. But anyway, wacha tusiingize baridi. Mimi hata sitaki kujiuliza maswali mingi juu hii timu inateseka huko. Mliona hata wamepewa place yenyewe, but by the way mwenye aliwapatia that place. Sote wabarikiwa, wako na roho safi. Kuna tu mtu amewapatia place wakae, but anyway guys, si ati walipewa kwa siku mingi, ni siku kadhaa. So hizo siku zikiisha, they are supposed to get out. Sasa sijui itakuwaje, but let me hope kuna pesa zitapatikana ndio hii mission iendelee. Then guys, msidhani hii mission ni rahisi. Walienda siku gani? This is the third day, si ndio? Ni third day. Yes. Walienda na bado bado. So kumaanisha ikiwezekana kama hii mission itaenda sana, huu mwezi unaweza isha. Mwezi ndio umeanza. Wanaweza enda upeleka mpaka katikati ya mwezi ama mwezi uishe, maana hii mission si rahisi. Hii mission inataka nini? Spiritual, yani ukue na nguvu spiritually sana, juu za mwili wachana nazo. Juu hawa watu unaona hata wakirecruit magaidi kuna nguvu za giza wanaopatia kwanza, ndio sikuwa attacked tu hivyo ovyo ovyo. Na mtu kama Bravo pia amejijaza, so wamejipanga. So hii kitu inataka watu wazame katika maombi kwanza, alafu zile nguvu zingine sasa ndio zitajua zitapatikana aje. Guys, we hii mambo imekuwa ngumu kidogo, lakini hata si ngumu vile. As long as we trust in God, mi sioni ikiwa ngumu sana. Guys, mkisifu Senior Dave team, kumbukeni Apostle Joshua. Apostle amefanya kazi ya kuomba. Unajua ni yeye anawazingira na damu ya Yesu, anawaitishia neema, anawaitishia kibali, yuko tu pale kwa maombi. Anawaelekeza fanyeni hivi na hivi. I'm very sure hata akuli vizuri, mateso yenye iko huko akuli vizuri. Guys, he's the only one, he's the only person mwenye ataenda kufanya hii mission ikuwe successful. Juu guys, mnakumbuka bila yeye, wacha niseme Apostle ndio kinga ya hii team for now. Juu hata nyinyi tukisema ati Freddy ndio kinga, tutakuwa tunadanganyana. Saa hizi ni mambo na Mwenyezi Mungu na Bible. So mtu amesimama hapa kama ngao ni Apostle. So mmuombe, mmuitishie backup ya maombi. Juu hata wakati mwingine ataishiwa. So mmuitishie neema juu hata yeye mwenyewe yeye ndiye ameshikilia hii timu. Remember, wakati wanaenda kuomba, wakivuruga, wakifanya nini, anahitaji neema ya kutosha ndio aokolee Senior Dave team. Juu mnakumbuka last time, ni sawa Fred ni DCI na alikuwa na bunduki. Mnakumbuka kule bunduki yake ilibaki. So hapa hakuna mambo na kusema ati nguvu za kimwili. Hapa ni nguvu za kiroho kwanza, then za kimwili ni baadaye. Better hata uumie kimwili, better uadhirike kimwili, lakini wasiguze roho. Wasiguze roho na msishindwe vita vya kiroho. Hata wewe mwenyewe ukiwa kwa ndoto, wakati unaomba ukiwa kwa ndoto, ama wakati unaota vitu mbaya kwa ndoto, ukianza kuomba, usikubali kushindwa katika ndoto. Ukishindwa katika ndoto, then it's done. Kuna watu huwa wanaota ndoto mbaya mbaya. Ukiota hiyo ndoto, wakati mwingine unajikuta unaamka, unaomba mpaka, yani unaomba mpaka unapata umeamka ukiwa in that process ya kuomba. Inafaa ikuwe hivyo. So guys, tushikilie na maombi. Wakiomba kule, si tunaomba. Mtu tunafaa tushikilie sana ni Apostle. Juu yeye ndio kinga ya hii team. Apostle akianguka, the mission is done. Guys, nawaambia ukweli. Mtu asijaribu kufikiria ati Fred yuko huko mambo itakuwa sawa nini nini. Tunaangalia Apostle kwanza. Mwekeni backup. Apostle akianguka, it's done. Na mnakumbuka vizuri Apostle mwenyewe alisema hiyo vita si rahisi. Na kama ni kuenda Zanzibar wataenda, but ikifika ni kufika kule hiyo vita, it's either Senior Dave team wa lose ama wale wengine wa lose, wale mashetani. So huyu mganga si mwepesi venye mnafikiria, wameenda kwake. Kumbuka hata kama walikuwa defeated huku Kenya, huku walikuwa matembezini, but sasa huko ni kwao kwa boma. So Apostle mnakumbuka akisema huko ni mmoja akufe. It's either yeye akufe ama Mavingumu akufe. So guys, are you praying? Mnaomba ama mnashinda tu kusema ati achilieni video, achilieni video. Video nimewambia wataachilia, but si kila video itaachiliwa. Anyway guys, Be blessed, mkuwe na siku njema. Yes, na ukiomba ombea hata rafiki yako kwa comment section. Tuombeane sisi wote guys. Yes, I love you, I love you guys. Remember to like the video, ikiwezekana share. Then maoni yako ni yepi? Unaweza wacha pale chini kwa comment section. Yes. Guys, bye bye.